Abudiwa kwa kweli ila Allah peke yake. Na jina Allah maana yake al-ma'budu alladhi yastahiqu al-ibadata wahdahu, ni yule aliyeumba na ndiye anastahiki ibada, kuabudiwa peke yake bila kitu kingine pembeni yake wala kitu kingine pamoja na yeye. Na hivyo hivyo nashahidilia kwa ulimi wangu baada ya moyo wangu kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpenzi wetu, kiongozi wetu, muombezi wetu, aliyetumwa kutuwekea mipangilio mizuri ya maisha yetu, ni mja wake na ni mjumbe wake. Baada ya hapo, fa inna khaira al-kalami kitabullahi tabaraka wa taala, maneno bora hapa ardhini, maneno bora mbinguni, kitabullahi tabaraka wa taala. Wa khaira al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu uliokuwa mzuri wa ukweli wa uhakika ni njia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, maisha yake mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na Uislamu wetu ni dini ya nidhamu, imepangika vizuri. Hatuchukui fundisho lolote ila kutoka kwa Mungu wetu aliyetuumba na kwa yule mjumbe wake au mitume wake waliotumwa, bila watu wengine kuwapachikia, kuchomeka chomeka maneno yao na mambo yao. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na ubaya wa mambo katika ibada zetu ni mambo ya kuanzaanza, hayana msingi, hayana dalili. Ndio maana Muislamu anajivunia akili na dalili. Ukiwa uko na akili peke yake, unaweza ukazungusha akili yako mpaka ukapotea. Kwa akili nuru yake ni ilmu. Akili haioni, akili ya yenyewe haisikii, akili ya yenyewe haifahamu. Allah akaleta ilmu imulikie, ionyeshe ile akili kwamba njia nzuri ni hapa, pita hapa, sema hivi, fanya hivi. Wa kula bid'atin dalala, na ndio maana akili za wanadamu kutokana na matatizo ya ibilisi na matamanio ya nafsi za watu imefikia mpaka akili kuzaa shirki, akili zikazaa bid'a, akili zikazaa kila matatizo. Kiakili kwa mwanadamu, akili yake tu peke yake. Na ndio maana naona mijumbe walikuja wengi tunaowajua na wale tusiowajua. Rusulan, Allah anasema minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqsusuhum alayka. Kuna mitume wengi, mijumbe wengi, ewe Muhammad, kuna wale tulikupatia habari zao, lakini na wengine hatukukupa habari zao. Hapa ndipo unakuta wanasema walikuli qaumin hadin. Allah anasema kila kaumu katika hii dunia, katika hii ardhi, kila kundi la watu lilipata kiongozi. Na kiongozi sio lazima awe mtume tu, nabii, rasul, mjumbe kutoka kwa Allah, bali Allah alikuwa akipitishia hikma kwa watu wa kijiji. Hekima maana yake nini? Wad'u shay'in fi mawdi'ihi, wad'u al-kalima fi mawdi'iha. Hekima ni kuweka kitendo kinakwenda sawa sawa na nafasi yake. Hekima ni kuweka neno sawa sawa na nafasi ya neno. Maneno ya watoto mara nyingi sana hayana hekima ndani yake, lakini yana akili za kitoto. Maneno ya watu wazima yana hekima nusu, ikiwa kama wale watu wazima hawana msaada wa maneno ya Allah tabaraka wa taala pembeni yake, hawana maneno ya Mtume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na zile hekima zao. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni mpungufu tu, hakuna mkamilifu. Lakini Allah alileta hikma duniani kwa sababu mahala hapajafika tembea katika ulimwengu mzima karne zetu na mpaka siku ya Kiyama, utakuta kuna hekima zinazungumzwa katika maisha ya watu, na zile hekima zinatembelewa mpaka leo na generation generation. Wazee wetu walikuwa wanasema, wazee wetu walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo sisi tunazungumzia hekima kubwa katika maisha ya mwanadamu, taqwa Allah. Ni neno tunalizoea sana, ya ayyuhalladhina amanu taqullah taqullah, ya ayyuhalladhina amanu taqullah. Pengine mwenye kusema hajui uzito wake, pengine na mwenye kuambiwa hajui uzito wake, lakini kila alim, kila mwanafunzi wa ilmu ya dini aliyezungukia maneno yote, zile lugha nzito nzito kutoka kwa Allah tabaraka wa taala za kutuweka kwenye msitari mzuri hapa ardhini, mama wa yale maneno yote ni taqwa Allah. Ukisikia mfano nini maana ya Islam, utasema antashhada an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Uislamu ni kushahidia kama hakuna yeyote anafaa kuwa katika hali za kuabudiwa ila ni Allah peke yake, na Muhammad ni mjumbe wake. Ukisikia tu hivyo, maana yake umeshamaliza kila kitu. Sasa maneno mengine yanakuja kufanya nini? Yanakuja kupanua tu ili neno limoja, shahada. Shahada maana yake nini? Ni wewe kuwa uko mkweli katika moyo wako, uko mkweli katika akili yako, uko mkweli katika matendo yako, unatoa ushuhuda, ushahidi. Ni kwamba sio neno la kawaida. Ushahidi ni neno linafanya hata watu walikuwa hawaamini habari fulani waamini, na ndio maana kuna wengine wanaapa nashahidilia na anaweka kiapo, lakini Allah jalla jalalu atufundisha tushahidilie tu shahada. Na shahada maana yake hatuna shaka na yale tunayoyashahidilia, hatuna shaka. Hivi tukisema tunaona motokari nyeusi, kila mmoja anashahidilia, hakuna ujanja, gari nyeusi tunaiona. Kile ambacho hatujakiona pia, lakini kuna alama zake hapa. Wote ambao wanadai hawajamuona Mungu ndio maana wanapata tabu kumwamini, wanajidanganya kwa sababu yeye kwanza ni dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni kiumbe wa Allah, na kama una mwingine aliyekuumba au mwingine aliyemuumba, atuletee ushahidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi. Haqqa tuqatihi katika aya hii, enyi waumini, mumuogope Mungu, mumche Mungu Mchukueni Mungu wenu mumweke mbele yenu, weka nyuma ya Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye amekuumba, anajua unataka nini, una shida gani wewe duniani, ni njia gani ukipita utapata yale yeye mwenyewe amekwisha kukuandikia utapata. Ni njia gani ikiwa haukupita hautaumia. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wangu, ittaqullaha, yeye mwenyewe ni Allah, alafu anakuambia ni mcheni Allah. Lakini watu wote wanaweza wakatumia maneno ya kumcha, kumwogopa Mungu, na kuna wengine wajanja mbele ya watu wanaonekana wanasikika ni wacha Mungu, lakini nyuma ya pazia, haqa tuqatihi, chumbani kwako uko peke yako wewe na Allah, ndio haqa tuqatihi. Ukiwa ndani ya biro yako, kama uko mfanyakazi katika biashara zako nini, zile biashara zako haqa tuqatihi, muweke Allah mbele yako. Hakuna ambaye atakayeharibikiwa akimweka Allah katika mambo yake yote. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Neno la kwanza haqa tuqati linatilia nguvu. La pili, wala msifi, maanake mujitahidi, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Lakini kwa kuwa ni maisha ni mafupi, yako na matatizo mengi, na yale matatizo mengi yanaweza kumfanya mtu akatoka ndani ya Uislamu akakosa imani, kwa sababu maisha yamemuhangaisha sana. Watu wengi wanapenda pesa, wanapenda vyeo, wanapenda matukufu duniani, na hizi zote ni njia za kuangamia ikiwa kama mtu atazitafuta vibaya, akazifikia kuzipata vibaya, hawezi kunusurika na moto wa Jahannam, hata kama atapata miaka 20 30 ya kutawala na kustarehe. Kwa hiyo wala tamutunna illa wa antum muslimun, maanake fanya namna yako yote, mwisho wako wa kuishi hapa umalize vizuri, maliza vizuri. Na kumaliza vizuri ndio ile kuwa na ile takwa Allah. Hakuna kitu kingine kitakusaidia. Takwa maanake kujikinga. Ukiwa wewe unatembea wakati wa baridi kali, unavaa makoti, unavaa magao, unavaa vitu vizito vinakukinga na ile baridi sikupigi ikakuletea mapafu kujaa maji. Takwa ni kinga. Ikiwa wewe umenunua motokari inakuzunguka yote, ile takwa, hata gari ikikupiga mbele, ikikupiga nyuma, ikikupiga kushoto, wewe mwili wako hautafikiwa na ile aksidenti, lakini gari itaharibika, wewe utanusurika. Takwa. Takwa ndio hapa sisi tukileta vyakula tunavisafisha, tunavitengeneza vizuri, vyakula vinapikwa, vinachomwa, viive vizuri. Ile ni takwa. Unajikinga na magonjwa yanaweza yakatokana na kupika vibaya, na chakula kiko ndani yake matatizo. Matangazo ya hatari, msipite hapa, pana hatari, pana singa ya umeme za umeme, waya za umeme, pana mashimo, pana nini, vidudu, pana hivi. Zile ni takwa. Kwa hiyo tukitaka kuchambua tamko takwa, hatuna namna ya kulimaliza, ila jua kwamba maisha yako yote takwa kubwa ni Allah aliyeumba shari na kheri, unajikinga nyuma yake. Hata tukisoma Qur'ani tunaanza na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yeye ndio alitulazimisha katika Qur'ani, idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi mimman minash shaitani rajim.
Ukitaka kusoma maneno yangu mimi, tafuta protection, kinga, takwa. Hautofahamu maneno yangu ukisoma bila kumlani shetani. Na shetani wewe humuoni, haumjui matatizo yake na nini, mimi ndio ninamjua. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika mambo yako yote duniani, mweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele yako, na yeye ndio atakukinga na kila tatizo. Lakini ukitaka wewe mwenyewe upambane na kila kitu, kila mtu, kila adui yako, kila nani, mwenyewe hautayaweza. Kila mwanadamu ana maadui katika mashaitani watu na katika mashaitani majini, na hizo nguvu zote wewe hauwezi kupambana nazo, lakini Allah peke yake jalla jalalu mweke mbele yako. Na usia huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliwalea vijana wake. Alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mlezi. Ile education alikuwa anawapa vijana, alikuwa anatayarisha wazee wa kesho katika hii community, wa vijana wazima kwa elimu, akili, tabia, nini, ndio wazee wazuri katika community, katika jamii. Mkiona wazee matatizo leo, wazee wakorofi, wazee waharibifu, jueni kwamba ujana wao ulikuwa si mzuri, ulikuwa ni ujana wa hovyo hovyo, wa madhambi, wa fujo na kila kitu. Mpaka Mwarabu akasema, man shaba ala shay'in, man shabba ala shay'in shaba alayhi, atakaye kulia katika system, katika tabia zikiwa nzuri atazeekea ndani ya hizo tabia, na zikiwa tabia zake za ujana ni mbaya, alikuwa hashikiki huyu kijana, atazehekea katika zile tabia mbaya. Kwa hiyo mkiona jamii hii hapa na jamii zingine mnazozijua kwenye tumetoka, tizameni ni wangapi katika jamii, katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unakwenda vizuri. Mkiwaona katika uzee, ulizeni wazee wenzake, watakuambieni kwamba katika ujana wake alikuwaga kijana mzuri, alikuwaga kijana wa neno, alikuwaga kijana wa kazi, alikuwa kijana wa hekima, alikuwa kijana wa shughuli, wa maendeleo, alikuwa kijana, ndio maana amezeeka hivyo. Lakini kwa matatizo ya wanadamu, watu wachache ndio wanakuwaga wazuri. Mkiwa 10, wawili watakuwa wazuri, wanane wote matatizo, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Kwa hiyo sisi hapa ulimwenguni tukitaka kuendelea, hatuna njia nyingine kupitia maendeleo yote ya aina yote, yani hayana ufunguo ila ni Allah awe mbele yako, Allah awe mbele yetu. Man kana Allahu ma'ahu kana ma'ahu kullu shay, atakayekuwa na Allah katika moyo wake, katika fikra zake, katika maneno yake, katika matendo yake, yuko na kila kitu. Na mwenyewe atamkosa Allah, amekosa kila kitu. Na Allah hakukulazimisha wewe Muislamu ila yale unaweza ukafanya. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah halazimishi mtu ila kile mtu anaweza. Na ndio maana ukiwa hukufanya na wewe unaweza, dhambi imeandikwa, na dhambi ni kisirani cha Allah, unachikokotea matatizo, na mwisho wa dhambi ni kwenda motoni kama mtu anakufa bila kutubu. Sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akamchukua kijana mdogo katika wabinamu zake, makazini wake, Abdullahi ibn Abbas radhiallahu anhu, akamfanya kama vile wewe unaingia ndani ya gari, unaambia kijana, njoo nikubebe ndani ya gari tuzunguke kidogo. Unajua katika psychology, mtoto akiitwa na mtu mkubwa katika hali kama hiyo, mtoto anakuwa na adabu, anatulia. Mkubwa ananiitia nini tena? Amenipa umuhimu, ameniheshimu, ananipenda. Huyu mtoto, huyu kijana anakuja na moyo wake wote kwa kusikiliza. Kaa hapa kijana nikwambie, kaa hapa wewe mtoto nikwambie. Unamuonyesha mapenzi, mtoto anajisikia kama yuko katika protection, amezungukwa na watu wazuri wananijenga mimi, wananijenga kiakili, kielimu, kiimani na tabia. Rasul sallallahu alayhi wasallam anamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, mimi nataka nikufundishe maneno machache. Unajua elimu nzuri ni maneno madogo, yako clear, yako wazi, yanafahamika na unaweza hata ukatembea nayo ukayahifadhi. Ndio usia, wanasemaga recommendation, usia mzuri. Unampa maneno katika surati Luqman, inaitwa hivyo kwa sababu ya hekima. Wengine wa ulama wanakuambia hakuwa nabii wala chochote, alikuwa mzee tu wa hekima, tena mtu mweusi wa Habasha, Luqman alayhi salam. Kwa Allah hakuna rangi, kwa Allah wote ni waja wake. Lakini huyu mtu kwa hekima alizopewa na Allah alisikika katika historia, tena ni kabla ya Uislamu kwa karne karne nyingi sana. Yale aliyomwambia mtoto wake, hebu tumsikilize Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimwambia kijana wake. Ambia kalimati, maneno machache, kalima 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 kalimati, maneno machache unaweza kuyahesabu, maneno machache unaweza ukayasikia na ukayahifadhi. Na sisi tuchukue hii system tuitumikishe kwa watoto, tuitumikishe kwa wadogo zetu, sio tu kwa rafiki zetu tuko sawa, pia kwa wakubwa zetu. Lakini mkubwa anakuwaga na lugha yake, ana watu wenzake, ana grupu lake, kila mmoja tumuweke nafasi yake. Neno la kwanza akamwambia, idha sa'alta fas'alillah. Hii dunia utapata matatizo, hii dunia utafika nafasi huna solution, umekwama. Sasa kumbuka Mungu wako, mkumbuke Allah tabaraka wa taala. Utakapotaka kuomba shida, solution yako, ufumbuzi wa tatizo lako, inua macho yako juu, inua mikono yako, muombe yule aliyekuumba na ndiye ambaye atakayekurahisishia mambo yote. Idha sa'alta, huwezi kukosa kuomba kama una shida ya kunywa maji, chakula, au unaumwa unataka dawa. Lakini hapa ni suali la kila aina linamhusu Allah tabaraka wa taala. Na kama unataka kuomba mwanadamu mwenzako, basi jua kwamba usiende vibaya, anaweza akakudhalilisha. Fanya njia zote uwe autonomy katika hali za maisha yako. Usikae kila mara unakwenda kugonga mlango kwa mtu. Ukiendaenda kila mara atakudharau na watu watakuona kama wewe uko mtu mbaya. Wa idha sta'anta fasta'in billahi, na ukitaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, idha maana yake katika Kiarabu ni wakati wewe uko katika shida, unataka kabisa kufanya jambo, kuomba jambo la muhimu sana.
sio kuombaomba tu. Uko navyo ndani unaomba vingine, kama vile unaomba wakati mambo yamekuwa ni magumu. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Jua itikadi, imani kwamba hata ukiomba haukupewa usijali, wewe kazana unaomba. Sasa watu wote wakijikusanya wakupatie faida, hawatakupatia ile ile faida Allah alikucha kukuandikia. Walau ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in kad kataba Allahu alayka. Na hata wakijikusanya wote wakuumize, wakufanyie matatizo na kila kitu, hakuna tatizo litakufikia ila tatizo Allah alikwisha kukupangia litakupata. Na tatizo maana yake ulikuwa umeisha sahau, sasa mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu wakipata starehe wanasahau kabisa kwamba Allah anawaona. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nilizunguka katika kutafuta maana za waulama kuhusu taqwa Allahi, nikakuta ni bahari ya maneno mengi sana, tena yote matamu matamu. Lakini watu wa hekima wanakwambia man la yudraku kullu la yutraku kullu, ikiwa mambo huwezi kuyapata yote kwa wakati mmoja, basi usiyakosi yote, chukua hata kidogo. Wakasema taqwa Allahi katika ubora wa uchamungu, rahatul qalbi. Rahatul qalbi manake moyo wako hautouguaga pressure hata siku moja kama wewe mcha Mungu. Sasa nendeni muwaulize watu wanaumwa pressure, blood pressure zile. Kwa nini unaumwa blood pressure bana? Kwa nini unaumwa pressure? Ana tatizo la uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu kisha kuwa na moyo unapenda dunia sana, unataka kila kitu upate, starehe zote za duniani, na moyo hauwezi kupata zote, basi kuna zingine starehe zitamsumbua. Zikimsumbua analala, anaziwaza, anashinda, anazitafuta, hapati, zinaanguka, zinaponyoka, mpaka anajikuta anaugua ugonjwa wa moyo. Wao na maana nakwambia mwenyewe anaugua blood pressure, hebu mtizameni, msikilizeni, mtakuta kauguzwa na matatizo ya dunia. Angekuwa mcha Mungu akamkabidhi yote Allah subhanahu wa ta'ala, asingeweza kuugua blood pressure. Tumaanina nafsi, wanakwambia ni utulivu wa nafsi. Nafsi ni wewe mzima kabisa, akili zako, mwili wako, vyote vinakufanya wewe uwe mkamilifu. Hiyo ndio nafsi ya mwanadamu. Nafsi ni wewe mzima ukisimama hapo. Na kutulia kwa nafsi yako, maana yake ukipata vingi unashukuru, ukipata kidogo unashukuru, ukipata unashukuru, ukikosa unasubiri, unatafuta tu, wewe fanya sababu tu. Nidhamu liljismi, taqwa Allah ni nidhamu liljismi, ni organization, ni nidhamu ya kiwiliwili chako. Angalieni anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, anakwenda kutafuta riziki au chochote sawa na nguvu zake, hatotafuta kubeba kilo 200 na yeye hawezi hata kunyanyua 50. Kwa hiyo mwili wako unaupa amani, unaupa afya, unaupa uzima mrefu. Nidhamu liljismi, Ucha Mungu unakwambia lala mapema usiku ili uamke katikati ya usiku au mwisho wa usiku mbele ya Mola wako. Umelala kidogo, umepumzika, alafu unasimama mbele ya Mungu wako, kisha unarudi tena unaswali swala ya alfajiri. Ukiipatia sawa sawa, mwili wako unashinda vizuri kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo wako unashinda vizuri sana. Taqwa Allahi, wanakwambia wacha Mungu, nuru lilaqli walwajhi, nuru ya akili ni ucha Mungu, nuru ya uso ni ucha Mungu. Mtu asiyekuwa na ibada utamuona tu kwamba wapi huyu mtu, sura yake ni giza tu, ni matatizo. Sihatu lilbadani, ni afya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema fa'ti kulla dhi haqqin haqqa, patia kila kitu haki yake. Mwili wako uko na haki ya kutumika na una haki ya kupumzika. Akili yako ina haki ya kuwaza, ina haki ya kulala. Familia yako ina haki ya kutumikiwa. Watu wote wana haki ya service zako, utu wako, kila kimoja kipatie haki yake. Hii ndio takwa Allahi. Istiqamatu suluki, tabia nzuri za mtu. Msitafuti vitabu vingi, wewe tu muweke Mungu wako mbele yako, kwa sababu ukiwa unataka kusema neno libaya ukajua Allah anakusikia, unaogopa. Sawa, umenusurika na unanusuru watu wengine kwa neno libaya. Tabia nzuri, hata jicho litumikishe vizuri, usilitumikishe vibaya likaumiza watu. Mkono na masikio na kila kitu. Kwa suluk, tabia njema usizitafutie katika vitabu vingi, wewe kaa na Mungu wako peke yako. Falahun fil mashari'i, wenye madili, biashara, maisha yote, kuweka tu Allah mbele yako, utaona ufunguo unakuja, unapata kheri katika maisha yako. Tumika katika biashara zako za halali, hutojali, hutokuwa na matatizo yote. Tahqiqu lilmaqasidi, ucha Mungu, taqwa Allah unakupatia kufikia kwenye maobjective yako, kufikia kwenye malengo yako, pole pole utafika tu. Sasa mwenye kuwa na funguo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata tukihangaika, hata tukifanya namna gani, hatutopata vile tunataka sisi, tutapata vile Allah alipanga. Sasa ukishajua kama ulivyovipata ndio hivyo Allah alikuandikia, tayari unatuliza roho yako na akili yako na mwili wako, unakuwa na starehe. Ucha Mungu unatupeleka mpaka hapo. Sababu litahsini alaqati, tuna shida sana ya relationship baina yetu, mawasiliano mazuri, kushirikiana kuzuri, kuishi pamoja kuzuri, tangia ndani ya familia yako mpaka jirani mpaka na wengine. Ucha Mungu unakupatia funguo ya kuishi vizuri na watu wote. Hautomtukana mtu, hautomdhulumu mtu, hautomwangalia mtu vibaya, hautomfikiria mtu vibaya. Na kosa lote lile linaitwa kosa, unaliogopa. Wewe si unakuwa malaika hapa duniani bwana? Eh? Si utakuwa malaika wewe? Sasa kwa nini watu wengine wanadai ucha Mungu na huku wako katika matatizo wamesahau? Shetani anapita kidogo, anambia bana, wewe uko mtu wewe. Hebu kidogo fanya matatizo. Taqwa Allahi inakupatia ridha arrahmani, unaridhiwa, unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipendwa na Allah tu, malaika wanakupenda, viumbe vyote vitakutumikia. Ulimwengu unakwenda mahala, mambo yote unayaona yanakwenda vizuri bila wewe kuhangaika na bila kuchoka, ila fanya subira katika uchamungu wako tu basi. Taqwa Allahi taharatu lilisani, usafi wa kinywa.
Usafi wa maneno, kwa sababu hakuna vitu viwili vibaya katika hii dunia kama vyenyewe, ulimi na mdomo. Ulimi na mdomo. Ulimi mzuri unakupeleka peponi. Mkono mzuri ni yale mazuri unayofanya unayafanyia wengine. Na vile vile mtu wa kwenda jahannam utamuona ni mtu wa maneno mabaya na matendo mabaya. Mwizi, mkono. Kuuana bila self defense, mkono. Kuleta fitna baina vita duniani ni mkono. Kwa hiyo ulimi na mkono, ukiwa una takwa Allahi, hivi viwili vyote unaviweka vizuri na unaweza ukaishi vizuri, na hatuwezi kumaliza yote. Allah jalla jalalu tunamwomba atujalie tuwe tumesikia haya machache na tuwe tumeyazingatia, tuwe kila mara tunazungumza haya, tuwe kila mara tunakumbushana haya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ala wasallu wasallim ala habibina Muhammadin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala alayhi salatu wassalam, man salla alayhi salatan salla Allahu alayhi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa amri yake hii ampelekee rehema na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Allah mwenyewe anasema amemjazia rehema na amani mtume wake Muhammadin. Ndio swala ya Allah kwa mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwombea rehma maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Na sisi waumini tunalazimishwa, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi waumini mumswalieni, mumwombeni rehma na amani huyo nabii wangu Mtume Muhammadin. Tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyomwahidi Kauthar, na sisi tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe katika wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutakaokaribishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kile kisima chake kitukufu, maji masafi. Atakayekunywa kibaba kimoja hatapata tena kiu milele. Tunamuomba ya Rabbi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin wa thabati ma tuhawwinu bihi alayna musibati ad-dunya. Matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina ma la yakhafuka wala yarhamna. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha.